Mtazamaji wa ATV popote pale ulipo ulimwenguni, hapa ni Mgambo, wilaya Kaskazini B, mkoa Kaskazini Unguja. Ama kweli Mgambo ina mambo. Ukistaajabu ya Musa na ya Firauna utayaona. Binyeshi Juma Kidawa anaelezea changamoto anazoendelea kukutana nazo katika kumlea mtoto Neema aliyetelekezwa na wazazi wake wawili, yaani baba na mama, ambao hawajulikani walipo kwa muda wa miaka 16 hadi sasa.
Changamoto ndio naipata kama hivi, akiumwa ni burure mwenyewe mpaka barabarani na barabara mbali, akipata homa itabidi hangaike mimi peke yangu, kama usiku ni usiku, kama mchana ni mchana. Lakini changamoto nazo, maisha yetu ndio kama hivi unavyotuona, siku tunapata, siku tunakosa. Hatuna maisha kama tena tule hivi tunachokipata chochote tunakula. Sisi siku za embe ndio kama vinavyotuona.
Mtoto Neema ana umri wa miaka 16, ni mlemavu wa viungo ikiwemo miguu, kwani hawezi kutembea wala kusimama na pia hawezi kuzungumza, hali ya kuwa haja ndogo na kubwa zote ni hapo hapo.
Ulemavu wake wa wote tu, maana miguu hatembei, mikono hakamati kitu wakati ya mdomoni mwake, hachukui chini, mdomo hasemi, mikali yake hakai kitako mwenyewe wala hatembei, hawezi chochote kula, kila kitu ashughulikiwe.
Binyeshi anaishi na mume wake wa ndoa kwenye nyumba yao hiyo ya miti yenye vyumba viwili pamoja na watoto wao sita, akiwemo mtoto Neema wa saba na wanane ni wao mke na mume. Hali zao za kimaisha ni duni na shughuli zao ni kilimo.
Huduma nahangaika mimi kama kusuka makuti, vihogo vyangu vikiwa vikubwa niuze nipate pesa nihudumie, nimhudumie Neema kama hospitali au kama kutafuta viguo, nikitafuta nguo mbili za wanangu mbili za Neema, bora mimi mzazi nisivae, wavae watoto wangu, au mume wangu apate kibarua aende baharini na watu siku mbili tatu, akipata kipesa nusu hichi kula hii atafutia watoto nguo. Shughuli zangu kujishughulisha mwenyewe na habari ya kilimo hapa, ipate riski nistirike na watoto wangu.
Binyeshi ni miongoni mwa wakazi wa kijiji hichi. Licha ya imani na huruma aliyonayo katika kumlea mtoto huyo, baadhi ya wanajamii wamekuwa wakimpa sumu mbaya na kumwambukiza muhisani pale anapojitokeza kumsaidia, hasa kwenye suala la makazi ya kuishi, kwa kumwambia Binyeshi ni mchawi.
Kuna mtu alijitokeza mwenyewe kutaka kutusaidia, alikuja, nataka nikufanyieni msaada, nikujengeeni nyumba. Tukamwambia sio vibaya, tukatafuta sehemu, akaenda kuiona, akanunua, akatoa pesa, kutoa pesa, akashughulikiwa kujengwa, na ilijengwa kwa siku kidogo tu, nyumba kubwa tu, vyumba vitano. Karibu ya kuimaliza ile nyumba, ikaja salamu ikaambiwa ujenzi umekatika, haujengwi. Kwa sababu gani? Yeye sio wacha wa Mungu, kwa hivyo nyumba ile haifai kukaa nyie, nyie mnamshirikisha Mwenyezi Mungu, nyie hamko kwenye ibada ya dini, nyie mko wachawi, mnakwanga, mnafuga madudu, mnaganga, alimradi maneno mengi tu. Toka enzi ya wazee wenu ndio jadi yenu nyie ya kukwanga na kufuga madudu. Hapo kusema dini imani, mimi mwenyewe kwanza niliingia hofu, kwa sababu kutizama mimi toka ninakotoka, ibada ya kukwanga sina, ibada ya kufuga wadudu sina. Mimi kama kweli ninafuga wadudu au ninakwanga, huyu nani angekuwa nayo? Nikamwambia hii ni fitna uliopewa wewe. Sasa ilikuwa hii fitna uliopewa, usijenge fitna kama hiyo, madhali umelenga kitu cha kumpa Neema, kumjengea Neema na mlezi wa Neema kupata pa kustirika, ilikuwa uendelee vile vile, utizame rehema ya Mwenyezi Mungu itakavyokwenda. Kuna mtu alinijia akanambia niende hata mahakamani nikashtaki. Nikamwambia mimi siendi mahakamani, mimi nitamshtakia Mwenyezi Mungu tu basi, ndiye mahakama yangu.
Ama kwa hakika hujafa hujaumbika. Binyeshi anakabiliwa na changamoto mbalimbali. Nachukua nafasi hii kumuomba Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi kwenye kumlea mtoto Neema, kwani naamini Baada ya dhiki ni faraja.
Naomba wahisani, kila mwenye imani yake nzuri, kwa kuja anataka kuja kumuona Neema, kwanza aje amuone mwenyewe. Na vile ninaomba serikali na izidi kunitizama kwa jicho la huruma mimi na mtoto Neema, ije hasa inione zaidi. Kama imesahau basi ikumbuke kama huku yuko Neema, naye analelewa, yuko katika mazingira magumu. Chakula, pampers, sabuni, hivyo ndo muhimu sana kumsaidia Neema, kwa sababu choo chake kama sijapata pampers inakuwa mtihani. Vigua nakuwa na imani hivyo, kwa sababu kila mtu na uwezo wake, mtu anachojaliwa na Mwenyezi Mungu kumjalia chochote. Hata na mimi mzazi pia kama atanisaidia kitanda, godoro, kwa sababu sina cha kulalia ndani ya nyumba. Sana naomba jamii kunisaidia habari ya ujenzi. Sana naomba sana kujengewa, kwa sababu nyumba inayokaa ndo kama mnavyoiona inavuja, haikizi haja, majitu yameshaliwa na mchwa ndani na nje, magongo yanaporomoka. Kwa kila mwenye uwezo wake alichokuwa chochote, naomba msaada huu. Namba yangu ya simu 0658046948 8. Mtandao wa Tigo ndio naotumia.
Mtazamaji, mimi na wewe tukumbuke kuwa ni walemavu watarajiwa, na kuomba uendelee kufuatilia ATV Zanzibar. Tunakuhabarisha na kukuelimisha.